Ni nyimbo za kuashiria furaha kutoka wanachama wa Northern Rangelands Sacco wakati mkutano wao wa kila mwaka katika ukumbi mmoja eneo la Archers Posta, gatuzi la Samburu.
Ya, mimi naitwa Ture Boru. I am the Chief Economic Programs Officer for Northern Rangelands Trading, in charge of economic empowerment for the communities in the north. One of the milestone of our empowerment is establishment of Rangeland Sacco in 2016. And this has opened up the north, especially the communities in the remote areas where financial institutions don't reach and where most of the inhabitants are illiterate. They are not able to understand and access financial services.
Wakati wa mkao wanachama hao wameweza kugawanya shilingi milioni 2.6.
We have disbursed loans amounting to over 200 million to 5,400 enterprises across our operational areas in 45 conservancies. And through this, when we did our economic survey, it showed that 752 million were injected into the local economy through the enterprises that the women and youth run in this landscape. And the good thing this year is that we have declared dividends of 2.6 million that will be shared with the members immediately after the AGM. And this is in comparison to last year where we had 1.65 million. This is a big growth in the dividend for the members. And so we will continue to appeal to our partners in different sectors so that we can hold hands to be able to develop our people, to take advantage of their own resources, to be able to open up their minds.
Ushirika huu na ambao hufadhiliwa na NRTT na una wanachama zaidi ya 6,000 katika kaunti 9 nchini umetajwa kama kiokozi.
Naitwa Mikelina Leparmorijo, natoka Mibai Conservancy, Samburu East. Mimi ni mwenyekiti ya chama. Wameacha ile hali ya umurani huko nyumbani, sasa mtu anajifanyia biashara. Kwa hivyo sisi tumesaidika kama wafugaji sana, tumepitia maarifa mengi sana kwa hii chama ya NRT Sacco. Kwa hivyo sisi kama wafugaji tumeelimika na tumefurahi, na bado tunaendelea kuwasajili wengine ili wao wale wajui wasidi waelimike hata wao na wafaidike. Na pia tumeweza kusomesha watoto wetu kulingana na hii SACCO. Watoto wameenda shule, sio kutegemea kuuza ile mbuzi. Kwa hivyo mama anaweza kwenda kwa SACCO, anakopesha, anapeleka mtoto shule. Kwa hivyo sio wanyama peke yao tunategemea saa hii. Mama amejua njia mingi ya kutafuta pesa ili mtoto yake apate kusoma na tupate chakula ya kila siku. Lakini sasa tumepata maarifa, tuliambiwa tuuze wanyama wakati ya jilali, tuweke benki ili mvua ikinyesha tusipate ile hasara. Kwa hivyo hii SACCO imetufanya sisi tuweze kufahamu mengi na kujua kupata tusirisk risking. Kwa hivyo tumepata hiyo masomo sasa, sio kama zamani, tumeenda hatua.
Wanachama kutoka kaunti za Tana River na Samburu wakielezea jinsi walivyonufaika na ushirika huo.
Jina langu mimi ni Faiza Chui, natoka Ndera Community Conservancy, Tana River County. Kuanzia 2018 wakati Ture alipofika kwa conservancy yetu, ambapo alitupa mafunzo ya biashara ya kuhusu uwekezaji, jinsi tutakavyofanya biashara, jinsi tutakavyopata loans na ili tuwe na management nzuri kuhusiana na hiyo pesa na biashara pia. Hapo mimi nilikuwa nimebahatika kwamba nilikuwa katika kikundi na kikundi ambacho kilikuwa kiko active mpaka wa leo. Kwa hiyo nilibahatika kupata fedha ya kiasi ya 20,000 mimi mwenyewe kama mtu binafsi, na pia tukabahatika kama kikundi tukapewa 50,000 kwa kuanzia, ili tuone zitatufikisha wapi au zitatupeleka vipi. Hapo ilikuwa bado hatujafanya savings zozote na tuliweza kupata hiyo pesa. Kwa bidii yetu tuliweza kulipa kwa wakati unaofaa zile za kikundi, pia ile yangu binafsi nililipa kwa wakati unaofaa. Jambo lingine ambalo ningeweza kuongezea hapo ni kwamba hii SACCO ni nzuri kwa sababu na ina faida kwa jamii kwa jumla. Sisi kama Wandera tumefaidika kupitia hiyo mikopo. Pia youth hawajaachwa nyuma, wamesaidika kupitia kupatiwa pikipiki ambazo zimewawezesha kujisaidia katika maisha yao ya kila siku.
Naitwa Philip Sameti kutoka Westgate Conservancy, Samburu County. Mimi ni mfano bora kwa vijana. Niliwekwa hii training na NRT. Okay. Nilikuwa na bahati kuwa among the first youth wenye waliingia kwa SACCO 2016 immediately after my form 4. Tukaingizwa kwa training kama vile mwenzangu alisema, tukafunzwa maneno ya biashara na tukapewa loan ya kwanza kwa 18,000, na mimi nikachagua biashara ya mbuzi, nikafanya fanya na nikaendeleza, nikaona nifungue duka yangu, nikaendelea na kufikia sasa, kusema ukweli, naona kama NRT Trading imenisaidia sana. Nimeweza hata kujijengea nyumba mzuri, nikajijengea hata duka na nikafungua biashara tofauti. Kufikia sasa it's like 7 years down the line nikifanya biashara. Na kwa ujumla NRT Trading imesaidia vijana kama tunavyoona wenzangu wengine wameingia ujuzi manyatani, wanafanya ufundi wa pikipiki, wengine wanafanya biashara ya mbuzi, wengine wanajenga. So kusema ukweli wametusaidia. Wengine walikuwa hata na tabia mbaya sana ya kwenda kuiba, sasa wameerevuka. Hata wengine wenye hawajasoma saizi wanaweza kufanya biashara na wanaweza kujifanyia nini, repair mapikipiki na kujiajiri.
Kauli sawia na hiyo ikisisitizwa na wanachama kutoka kaunti ya Lamu.
Kwa majina naitwa Fatma Athman, nimetoka kaunti ya Lamu katika conservancy ya Pate Marine Community Conservancy, Lamu East. Mimi ni chair lady wa microfinance na pia ni chair lady wa mangrove restoration. Time tukiwa tumepata hiyo mafunzo ya biashara, mafunzo ya uongozi, tulikuwa na maswali tujiuliza. Tumepata mafunzo ya kila aina, lakini swali ni je, sisi kama wamama hatuko na mipangilio, hatuna pesa ya kuanza kujiwezesha ili kuendelea na hizi ratiba. Na NRTT wakaahidi kuwa wataweza kuleta hizo pesa ili wamama wajipange kikazi na kimaendeleo. Wamama tulikuwa hatujihusishi sana na mambo ya kibiashara. Wababa ndio walikuwa most of the time wanajihusisha na mambo ya kibiashara. Na kabla tupewe hiyo mikopo, tulikaa kama kikundi kwa hicho kijiji changu cha Pate Island, tukaamua ni miradi gani au ni biashara gani tutapewa, endapo tutapewa hizi pesa, sisi kama wana kikundi tutafanya. Na kila mtu tuliamua ile biashara ambayo atafanya. Baada hiyo pesa ilivyokuja, tulikuwa tushajipanga tayari, kila mmoja atafanya ile biashara ambayo alichagua.
Mimi nilichagua kufanya biashara ya duka na nilianza na kuuza rejareja nikiwa na duka yangu ndogo hivyo. Nikaanza na hiyo biashara na wale wamama 10 ambao nilikuwa nao wote wakaanza hiyo biashara, na ifikapo jioni tulieka ahadi kuwa kila mmoja lazima alete 100 yake kwa hiyo siku. Ifikapo end of month kila mmoja ako na 3,000 na tunaziregesha kwa SACCO. After one year, 2019 ilivyoisha, 2020 on February tulipewa loan ingine. Wale ambao waliwahi kubahatika kuregesha pesa yote tulipewa 50,000. Na kikundi changu ama kijiji changu kilikuwa kijiji ambacho kililipa 100% na nilitokea number 1.
Mwisho wakitoa wito huu kwa waliobaki nje.
Our people need to diversify their livelihoods, because without that diversification, they will not be able to change their life. They will not be able to grow economically, because the economy depends on livestock, and if they don't have an alternative livelihood where they can turn to, they will not be able to cope with the challenges of economic marginalization and economic problems.
Shauri wa mama, kwanza kitu cha muhimu tusiwe na negative thing. Always tuwe positive. Endapo wamama sote tutakuwa na positive things, tutatoka katika hiyo mambo ya kujikaa nyumba nyumba, kwa sababu tume close mind na tumesema sisi hapa ndo tumefika na mwisho wetu ni hapa kwa nyumba, basi hatutoweza kuona mbele. Lakini once ukifikiria positive, wamama wataboreka na watakuwa mbele. Wamama sahihi, kama nilivyosema, wamama ilikuwa tunategemea mabwana. Mpaka chumvi kwa nyumba ikiisha lazima useme bwana akirudi ndo ailete hiyo chumvi. Lakini sahihi leo hii ninavyosema, wamama tumeweza kujiendeleza pakubwa.
Na kuambia vijana wenzangu wajiunge na NRT Sacco, NRT Trading, kwa sababu inasaidia sana. Sisi wengine kama si NRT Trading sahii hata sijui tungekuwa wapi, juu tumetoka familia ambazo hazijiwezi kimfuko, lakini saa hizi tuko sawa, at least mtu unaishi maisha mzuri.